Okti, tumeongea mengi lakini pia napenda kugusia masuala ya familia.
Yeah.
Yaani wakati wewe umetoka chuo, umekuja mtaani, tupe hiyo wasaa, ilikuwaje ukapata mwenza wako katika mazingira gani? Kwa sababu kwenye historia yako tumeona muda mwingi umekuwa ukijisimamia baada ya kuwa umeachwa na wazazi. Ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani kwa wewe kuingia katika mahusiano?
Aha. So kwenye hapo kwanza mume wangu mimi ni classmate wangu.
Okay.
Tumesoma wote chuo na mimi nilikuwa siara wa kike, yeye wa kiume.
Oh.
Lakini kipindi tunasoma hatukuwa na ule uhusiano wa karibu. Rafiki yake ndo alikuwa rafiki yangu mimi wa karibu sana. Lakini alionyesha nia kipindi tunasoma. Ila sikuwa napenda, niliposoma O level wavulana walikuwa na tabia ya kuenda kwa wasichana kuwafuata ili wa distract wasichana wasiongoze. Kwa hiyo mimi nilipofika chuoni pale focus yangu ilikuwa ni kusoma nibakishwe chuo. Kwa hiyo alionyesha nia, lakini nikamwambia wewe kaka sikiliza, kaa mbali na mimi. Mimi nitakuwa dada yako tu. Akasema wewe huwezi kuwa dada yangu, mimi hatujazaliwa wote. Ila sikumdharau, niliendelea kumheshimu pale ninapohitaji support nilikuwa namtafuta kama rafiki. Sasa nimeendelea, nilikuwa nafanya kazi zangu za kusafiri hivyo hivyo, nikaenda Mbeya. By that time nilikuwa Mbeya. Akanihost, alafu baadaye akaniuliza swali, hivi wewe unavyopambana hivi unasafiri kila siku, nikitaka kukuoa itakuwaje? Nikamwambia ukitaka kunioa tayari utakuwa tayari niko, itakuwa jukumu lako. Kwa hiyo hili swala la kupambana sana litakuwa hivyo na njia za mapambano zitabadilika kwa sababu tayari itakuwa tumeunganisha force. Akasema ah, haya, alafu akaishia hapo. Baadaye nilivyorudi Dar es Salaam simu zikawa sasa nyingi nyingi. Mpaka mwishoni akawa amegusia kwamba tuna mahusiano. Nikamwambia wewe ni rafiki yangu na mimi nimeshapoteza marafiki zangu nyuma kwa sababu ya kuwa kwenye mahusiano. Kama uko serious, ongea na kaka yangu. Basi nikaunganisha na kaka, alhamdulillah.
Jambo likawa
Saizi tuko Iringa hapa na sisi ya ni wanandoa na tumepata jamii nzuri sana Iringa.
ni wanandoa rasmi. Mashallah.
Ambapo yani najivunia kufika Iringa.
Okay.
Nimefika hapa nimepokelewa na ukhti wangu Muislamu, kanipeleka kwa maukhti wengine.
Okay.
Mi waga nafanyaga vitu kwa daraja. Nawachukulia kama na ukhti Halima, namchukulia kama yuko daraja A yuko plus. Lakini nakaa naye mezani kwa sababu ya ukhti ambaye amenipokea na mashallah nilivyokuwa na ninavyoendelea kukua ni tofauti.
Okay, Okti, baada ya kuwa tumeshapata ndoa yetu, uko pale nyumbani katika kutekeleza majukumu yako, unapendelea kufanya vitu gani ukiwa nyumbani, kupika nini? Naam.
So mimi hapa unajua hata kipindi kile cha hadithi, hujai kusikia kuna sehemu wamekula ugali enzi zile za hadithi. Kwa hiyo ni wali. Mimi napenda sana wali. Wali na njegere, njegere ichanganye na nyama au ichanganye na samaki na nazi.
Ushamchanganya kameramani.
Au karanga. Hapo ndo hivyo ndo vitu vyangu na napenda hivyo. Ehe, na vitu vyovyote vizuri, napenda pia vitu vya kuoka.
Okay.
Ehe, chapati.
Mwenza wako akiwa nyumbani anapenda nini umwandalie?
Na supu.
Yaani ukimwandalia hicho anakuwa amefurahia mili yake.
Yeye anapenda sana supu na chapati.
Wow.
Hiyo ni mara moja kwa wiki, lakini na wali, lakini pia yeye ni Msukuma. Kwa hiyo ugali huwa unahusika na mimi sipendi kupika ugali. Kwa hiyo mara nyingi huwa ananisaidia kwa sababu ugali unatumia nguvu. Sipendi vitu vya kutumia nguvu.
Wow. So hii dhana ya kusema kwamba mwanaume ana uwezo wa kupika na kumsaidia kazi za nyumbani mwanamke, hii kwako katika maisha yako imekuwa ni live.
Yeah. Ni live na toa message kwa wanawake wenzangu, ili mwanaume akusaidie. Usimwambie kama mko sawa. Si unajua kuna haya mambo ya equality, ya? Mwambie kwa sababu yeye ni mfalme na mfalme mzuri hawezi kutaka malkia wake awe kwenye mtihani. Kwa hiyo mimi huwa na sweet talk baby wangu, namwambia habibi, ugali ofa, anakuja. Au saa nyingine tu ameniona mwenyewe nimeshaweka maji, anakuja kwa sababu anajua huyu mtu hapendi kupika ugali.
Ili zoezi ni mtihani kwake.
Ehe, sio kwamba namwambia we habibi, sisi wote ni sawa, nimepika mboga, pika ugali. Hivyo mtu hawezi kukusaidia. Na pia amani haitakuwepo nyumbani. Lakini mkiwa una sweet talk, hakuna mkate mgumu kwa chai.
Of course. Sure. Nimefurahi sana hapo na umetupa nondo nzuri sana kwamba yale ambayo tunayaona hayawezekani kwenye maisha yetu ya kimahusiano, kuona kwamba mbona wengine wanatiliwa dawa labda ndio maana anaweza kufanya hizo kazi za nyumbani. Yani sio hivyo.
Ni vile ambavyo unakuwa mnyenyekevu kwake, ndivyo na yeye anavyolainisha moyo wake kukusaidia. Asante sana Ukhti. Mimi nataka utuhadithie pamoja na mtazamaji atakuwa ana hamu sana kujua kwamba mbona historia yako imekuwa so sweet. Ni kweli kwamba haujawahi kukutana na migogoro au na changamoto zozote katika safari yako? Yaani mpaka ukafikia hatua ukasema basi mimi nakata tamaa katika hili.
Changamoto zipo. Zipo, huwezi, unaniona mimi kwetu kwenye familia yangu ambayo mimi natoka, hakuna mtu ambaye yuko kwenye corporate world.
Yes, sure.
Kwa hiyo ni mimi na ujanja wangu wa kuongea ili niingie sokoni. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu unaenda, mtu anaona hapana, lakini nashukuru Mungu naongea ongea Kiingereza. Kiingereza ni lugha yetu ya kazi, official language. Kwa hiyo tujitahidi kuisoma, tujitahidi kuisoma na kuiishi, kwa sababu ukiwa unaijua huku kwenye, ukienda sehemu kuna milango inafunguka, kwa sababu unafika mlangoni unaambia mtu hello, my name is Stella and I want to see your boss, and watu wanasema okay, hata hakuulizi mambo mengi. Lakini ukifika pale, mimi nataka kumuona boss, una appointment. Kwa hiyo Kiingereza kinasaidia, tujitahidi kujifunza. Yeah. Lakini mfano kwenye upande huu wa changamoto, mimi navaa hijab. Sivai hijab kama juba hivi hivi ninavyovaa. Kuna sehemu marketing, watu wanaijua career ya marketing, eh? Wadada wa marketing huwa wanakuwa ni
Very attractive.
wanatakiwa wawe hot. Nadhani hii message nikisema hii kuna watu wanapata ya. Kwa hiyo kipindi kile unaenda sehemu unaambia mtu wewe ni marketer, anaangalia mbona
How can you marketize?
wewe you are not, you don't look marketable. Lakini kwa sababu natumia, ndio maana nasisitiza sana tumia hapa. Kwa sababu nikiongea hivi msema ndo wewe. Kwa hiyo inaenda. Na pale nilipokuwa nafanya kazi hotelini, kuna baadhi ya muda inabidi nifunge lemba kwa sababu ya shughuli ya watu ambao unakuwa unawahudumia. Wengine kabisa unamuona huyu hayuko comfortable, hayuko comfortable kuhudumiwa na mimi.
Haiko kuhudumiwa na mimi nikiwa nimevaa hivi.
Those days nilikuwa sijawa na ile kwamba it's me, I'm giving you a service kutokana na level ambayo unaitaka. Ila saa hizi ambavyo nimejitambua na mimi tayari na credibility ambayo niko nayo, unakuja kwangu nikubali nilivyo mimi nilivyo na nitakupa unachokihitaji.
You have to accept whatever.
Kwa hiyo hata wadogo zangu huko, kuna muda mtu anafikiri labda kutoa hijab, kuvaa unabanwa, uonyeshe maumbo ndo utapata fursa.
Nusu uchi.
Hapana. Tumia akili, tumia maarifa, watu watakukubali tu kama unawapa matokeo.
Yeah, sure.
Yeah.
Na hapo hapo katika hizo changamoto kuna mafanikio ambayo bila shaka umeyapata.
So kwenye swala la changamoto, kuna muda unapokuwa unatafuta fursa unakataliwa. Na mimi kipindi naanza kazi, nilikuwa nimepangiwa kuishi na mtu kwenye nyumba moja. Yule mtu alikataa kuishi na mimi. Sijui ni kwa sababu ya personality yangu kwamba mimi niko nimenyooka, sipendi kumnyenyekea mtu kwa sababu wote ni binadamu. Yeye sielewi. Lakini kiongozi akaja kuniambia huyu kakukataa kuishi na wewe, kwa akabadilishwa nyumba. Ila bado amepangiwa kufanya kazi na mimi. Nikawa nafanya naye kazi, lakini ni kazi, yani hamna cha ziada. Ila mwishoni tukapata kikao cha tathmini, nikaja kuambia watu what? Nikaja kusema kwenye kikao kwamba ukikutana na mtu usimkatae kama hajakufanyia kitu. Muangalie, msome, ndo useme huyu siwezi kufanya naye kazi kwa sababu hii na hii. Lakini sio mtu unamkataa bila sababu. Kwa hiyo nilivyosema vile, yule dada akapata ile aibu, akaniomba msamaha, na kuanzia hapo mambo yakaendelea.
Ukhti, katika safari ya maisha tuna mambo mengi, kuna kupanda na kushuka. Unapopata ile mitihani, kuna watu ambao wanaokuwa wanakushika mkono. Wewe katika maisha yako ni nani ambaye unaona huyu amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana?
Asante. So mimi hapa kwanza, mtu wa kwanza ni kaka yangu. Kwa sababu nilikwambia mama alivyoondoka nilikuwa sina malezi rasmi, I mean usimamizi rasmi, lakini kakaangu alikuwa na mimi kila siku. Kakaangu mpaka mimi ninakuwa ile, sijua zamani mambo ya watoto wa kike nilikuwa naumwa sana. Kakaangu anajua na anajua muda wangu ukifika, kunipa moyo, kunipa hamasa ni kaka. Na dada yangu pia amekuwa yuko mbali, Lakini na yeye huwa anachangia mchango wake kwa namna moja au nyingine.
Yeah, sure.
Na sasa hivi ambavyo nimekuwa mkubwa sasa, namshukuru sana Mungu kwa kunipatia mume alionipatia. Yaani hivi nimefika hapa Iringa, nimeenda South Africa, nimeenda Kenya.
Mashallah.
Yote hii ni kwa sababu naishi nyumbani kuna amani na kuna hamasa ya mimi kuwa zaidi na kuishi ndoto zangu.
Kufuatiliza dream zako. Mashallah.
Yeah. So Tatua Hub hii ni sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo ukiwa na idea, unataka sehemu yenye utulivu, saizi bando ni changamoto, unalipa 3,000 kwa saa, unakaa hapo unapata wifi, unapata sehemu tulivu na unapata watu makini ambao wanafanya vitu vyao. Kwa ukiwa unaangalia, kuna muda unakuwa lonely ukiwa unapambana kwenye idea zako. Ukiangalia mwenzako anapambana na huyu anapambana, unajikuta unaona hii ndo sehemu.
Unapata ile hamasa ya
Lakini pia mimi ni mfanya biashara. Nafanya biashara ya printing. Na print matisheti, vipeperushi, mabana haya, mabango, hizi shughuli ambazo tumekuwa tukifanya hapa, nimekuwa nafanya printing mimi ambazo niko kwenye kamati.
banners. Yeah, sure. Ukhti, una nini cha kuongezea baada ya maongezi yetu haya marefu, kuambia ndugu watazamaji, lakini pia kuwahusia kwa chochote ambacho wewe umekipitia katika maisha yako, changamoto na mafanikio ambayo mpaka sasa umeyapata?
Mimi nataka kuambia mabinti, especially wanaotoka kwenye background ngumu au mazingira magumu. Mimi nimetoka huko, lakini nimekuwa natumia akili na uwezo wangu kupata ninavyohitaji. Kwa hiyo na wenyewe, ili maisha yawe mazuri, usitumie uwanamke wako kutaka kupata vitu unavyovihitaji kwenye maisha. Tumejaliwa akili, tumejaliwa watu wazuri, tumejaliwa kila kitu. Tujitahidi kutumia hivi vitu ambavyo Mungu ametujalia tuweze kufika. Lakini pia unapopata fursa, usihadaike na ile fursa. Kwa mfano mimi nimeolewa, lakini simchukulii mume wangu poa hata kama napata fursa nyingi zaidi, kwa sababu kwanza ndoa ni ibada. Mimi nimeumbwa kama msaidizi wa mume wangu. Mume wangu anapambana kila siku ili familia yetu iwe sawa. Na mimi ninapopambana ni kwa ajili yetu, kwa sababu sisi tumeunganishwa. Ndio maana tunafanya ile, ndio maana naomba ndoa ni nusu ya dini.
Yeah, sure.
Kwa sababu ya hivyo, tukipata fursa tusihadaike. Tuendelee kutimiza wajibu wetu, tuendelee kuenjoy hizi riziki, na hapo Mungu anazidi kufungua, kwa sababu hakuna mtu ambaye unamuumiza. Na usitumie ulimi wako au chochote ulichonacho kufanya mtihani kwa wengine.
Yeah, sure.
Jitahidi kuwa baraka kwa wengine. Ya, kama binadamu tuna mapungufu, lakini tujitahidi watu wafurahi uwepo wetu tunapoingia kwenye maisha yao.
Yeah, sure. Uwepo wetu, yeah, sure.
Asante.
Nashukuru sana Ukhti, jitahidi kutumia baraka na neema ulizokuwa nazo kuwaneemesha na watu wengine, na Mwenyezi Mungu atakufungulia. Ndio message ambayo tunaondoka nayo leo kutoka kwa Ukhti Stella. Lakini pia ndugu yangu, chukua haya yote ambayo umejifunza, na pamoja na lile alilolisema kwamba usitumie uwanamke wako kutaka kupata upendeleo kwa namna yoyote. Taka watu wakufahamu kutokana na uwezo uliokuwa nao, elimu uliokuwa nayo, na unapopata fursa, do your best. Yani fanya kwa kiwango cha hali ya juu ili kuacha alama pale ambapo umeaminiwa, ili uweze kufunguliwa na sehemu zingine na kuaminika na watu wengi zaidi. Baada ya kusema hayo, sisi hatuna la ziada leo. AL-AQSA Media Online tulikuwa hapa Tatua, tulikuwa na muda mzuri sana na tumaini umejifunza. Asanteni na mpaka wakati mwingine, kwa heri na asante sana Ukhti.
Kwa heri na karibuni sana wakati wote.
Asante sana. Asante sana.